Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amesema hataki kumegewa tena nusu mkate na serikali ya Kenya Kwanza. Odinga ameyasema hayo wakati akieleza alipokuwepo baada ya kutoonekana kwa siku ya jana na kueleza kuwa alikuwa amelazwa hospitali baada ya kuugua homa kali na hivyo ikawa sababu ya kutoonekana kwenye maandamano. Odinga amesema kwa sasa anajisikia nafuu na kuwaambia Wakenya kwamba baba yao yupo salama. Na hivi sasa tunaungana na Edwin Kigori ambaye yupo Kenya kwa ajili ya kufahamu hali hasa ilivyo huko Kenya. Habari ya mchana Edwin, karibu tufahamishe hali ikoje kwa siku ya leo?
Naam, habari hapa Kenya tuko shwari. Tunaona ni Ijumaa ambayo inaendelea na zile harakati za Wakenya kuendelea na shughuli zao za kawaida, ijapokuwa leo pia ni ile siku ambayo Azimio ilikuwa imeratibu kuwa itakuwa siku mojawapo tatu za maandamano nchini.
Na katika mitaa ya Kenya hali ikoje? Watu wamejitokeza au kuna upungufu wa waandamanaji leo?
Taswira ambayo imeshuhudiwa hii leo ni ile Wakenya kuonekana kuendelea na shughuli zao za kuchumia za kila siku, kwa maana siku tatu mfululizo za maandamano zinawaumiza kila mtu, kwa maana wale waandamanaji watahitaji chakula cha kukula na kukimu mahitaji ya familia zao, na ikiwa wataingia katika maandamano kwa siku tatu mfululizo, inamaanisha hawajajihusisha na cha mno cha kuweza kupeleka nyumbani kwa familia zao. Na hali jinsi ilivyo kwa wakati huu ni kuna ule ama ile hali ya amani na utulivu. Tunaona maafisa wa polisi wanapiga doria na wengi wao wamekosa kufanya chochote tangu asubuhi, kwa maana hakuna waandamanaji ambao wamejitokeza kwa sehemu nyingi, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo waandamanaji wamejitokeza na kumekuwa na makabiliano baina ya waandamanaji na polisi hadi kufikia sasa.
Na miongoni kati ya wale wabunge na viongozi waliokamatwa, je, kuna ambao wameachiwa au bado wanashikiliwa na polisi?
Kuna mbunge wa Embakasi ambaye ni Babu Owino aliyeshikwa siku chache zilizopita, aliweza kufikishwa mahakamani hiyo jana, na vilevile mahakama kusema kwamba itatoa uamuzi hii leo, na ameweza kuachiliwa kwa takriban shilingi 100,100 pesa za Kenya. Na hadi tunapozungumza wakati huu mawakili wake wanaendelea kutengeneza stakabadhi zinazohitajika kuweza kumuachilia ama kumweka huru, kwa maana sasa kesi iko mahakamani na inaendelea. Na wale ambao baadhi walikuwa wameshikwa pamoja naye na wengine ambao ni mlinzi wa kinara wa Azimio Raila Odinga bado haijajulikana waliko, kwa sababu serikali iliwashika na hadi sasa haijawapeleka mahakamani ama taarifa zozote kutolewa kujua wako wapi.
Na kiongozi wa maandamano Raila Odinga, yeye anazungumza nini?
Tumeona katika gazeti moja humu nchini ikisema kwamba amezungumza moja kwa moja na kinara wa Azimio na akisema kwamba amekuwa mdhaifu kidogo ndiposa hajaweza kuonekana kwa wiki moja sasa katika shughuli za kihafla ama like public kuonekana, lakini sasa amesema kwamba anaendelea kupata nafuu na Wakenya watarajie maandamano kuendelea wiki lijalo, kwa sababu sasa atakuwa amejitokeza waziwazi. Na ukiniruhusu niseme jambo moja, maandamano haya yamekosa kuonekana na kuwa na uzito ile iliyokuwa inatarajiwa kwa sababu kinara wa Azimio hajakuwa akijitokeza waziwazi ama moja kwa moja kuweza kuyatia nguvu. So ile sababu ambayo imefanyia ama imesababisha maandamano haya kukosa nguvu kwa siku kuanzia Wednesday hadi kufikia sasa ni kutokuwa kwa kiongozi wa Azimio na vile vile viongozi wenzake wanaomsaidia, kwa maana yeye ndiye nguvu za maandamano. Akijitokeza saa hizi vile tunazungumza, taswira itakuwa tofauti sana, kwa sababu wakati mwingine waandamanaji hungoja waone wengine wanafanya nini, ndiposa sasa pia nao waanze shughuli zao za kawaida. Lakini sasa kinara wa Azimio wakati atakapokuja waziwazi na kuongoza maandamano haya mwenyewe, tunatarajia taswira tofauti sana kulingana na jinsi ya utulivu na amani imeshuhudiwa wiki hii.
Azam TV, burudani kwa wote.